Kesi ya Lissu
Afande
Afande Sele alikuwa anazungumza hapa. Sasa niipitie tena hiyo habari inasema, msanii mkongwe wa muziki wa hip hop nchini Selemani Msindi almaarufu kama Afande Sele amesema hivi karibuni amekutana na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi, ambapo miongoni mwa mambo aliyomweleza ni mashaka yake ya uwepo wa namba ndogo ya wananchi inayoweza kujitokeza kupiga kura kutokana na uwepo wa masuala mbalimbali yanayoashiria kukosekana kwa uwazi na usawa miongoni mwa wadau wa kisiasa.
Na unajua mimi nilipoisoma hii habari mawazo yangu yalienda mbali sana. Unajua inawezekana kaka Bakari, mimi na wewe na watu wengine tukawa hatujajua Chadema walivyosema no election, no reform, no election, kwamba uchaguzi hamna, tutafanya vurugu.
No reform, no election.
Inawezekana waliokuwa wanamaanisha ni kwamba watu wapate tu uelewa.
Na nafikiri hawakusema kwamba watafanya vurugu.
Watu wapate uelewa.
Ukisikiliza kauli yao ya mwanzo, wala haikuwa kwa maana ya kufanya vurugu.
Yani no reform no election, kwamba kama hakutakuwa na mabadiliko hakutakuwa na uchaguzi.
Hakutakuwa na uchaguzi.
Maana hakutakuwa na uchaguzi sote sisi tutafanya vurugu. Tusipoenda kupiga kura si hamna uchaguzi uliofanyika. Maana yake ni nini? Kama serikali itaandikisha labda Tanzania wapiga kura waliojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura labda milioni 50 au milioni 45, alafu ikatokea kura wakaenda kupiga milioni 30, kuna changamoto.
Ndio.
Yaani zaidi ya watu milioni 10 wamejiandikisha lakini hawajapiga kura. Maana yake hiyo nchi haina system nzuri ya kidemokrasia. Kwa maana yake Chadema tayari watakuwa washaweka attention. Ndio maana umesikia hapa anasema kwamba afande baada ya kukutana na msajili kwamba yani changamoto ni vijana wengi wasiende kwa sababu hasa kushikwa kwa Lissu kumefanya watu wengi sana kujua maana ya hii no reform no election ni nini.
Na msajili.
Na hao ndio tension yao kubwa. Unafikiri